Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baad, mtoto anaingia A level form 5, form 6. Form 5 na form 6 mara nyingi mtoto anatayarishwa kwenda university. Form 5 na form 6 ni katika madarasa magumu, kwa sababu mtoto sasa anasomeshwa kufikiri, anatayarishwa kufikiri. Kuna kitu anachosomeshwa miaka miwili kinaitwa nyenzo za kumsaidia kufikiri, tools of analysis. Bahati mbaya nilikuwa ninapitia manhaji za form 5 na 6 kwa sasa, sijui ni bahati mbaya ama makusudi. Vijana wa form 5 na 6, mtaniwia radhi, mko hapa, hawawezi tena kufikiri, hawawezi kufikiri. Mzungu anasema they are dull in their thinking capacity. Kwa nini? Kwa sababu labda kuna mabadiliko, lakini mtoto wa A level kubwa anafundishwa kufikiri. Mwalimu wa form 5 na form 6 hana kazi kubwa kama mwalimu wa O level. Mtoto anatayarishwa kwenda university. A level inamuandaa hivyo. Ni kwa namna gani anaweza akawa na fikra kubwa za kufikiri. Sasa anachopewa kikubwa ni tools of analysis ambazo akizielewa vizuri chuo kikuu hakitampa tabu. Kwa hiyo ni katika madarasa muhimu sana, miaka miwili tu kijana anakwenda chuo kikuu. Kwa hiyo yako mambo ya O level yanajirudia kwake. Moja, A level imani yake ya Uislamu inakuwa imemalizwa kabisa. Nitaeleza sasa kwa undani kidogo. Atakuwa hana tena imani ya dini, hana tena imani ya Allah, hamu ya dini itakuwa haiko. Tafsiri ya mtu kuwa msomi, kijana wa Kiislamu anaanza kujielewa yeye ni msomi, lakini tafsiri yake yeye ya kuwa msomi Muislamu ni kutoamini dini yake, ni kutoifuata dini yake. Anakuwa na intellectual arrogance, anakuwa na academic arrogance, anakuwa na kiburi ya ilmu. Kiburi ya ilmu inamfanya hawezi kuwa msomi akawa Muislamu. Si mnaelewa vizuri? Msomi hawezi kufuata dini. Msomi ili awe msomi na jamii imjue yeye ni msomi, lazima ashikamane na mila na desturi za kimagharibi. Sisi tunaosomesha vijana madarasani, unaiona hali hiyo, unaiona, una evaluate, unaiona. Mimi ninakuja Mwanza, nasomesha Taqwa Secondary School Islamic Knowledge, nimevaa kanzu yangu, kanzu nzuri tu na raba zangu, Vijana wanaambiwa bwana, kaja ustadhi mpya, tutakuwa naye kipindi cha dini. Wanamuona ustadhi mwenyewe kapiga kanzu na raba. Vijana wanaingia darasani wananikebehi, salamu alaikum. Mwingine mtoto wa kiume anataka kupiga na magoti kefale, kwamba ni wale wale maustadhi. Ataanza kala Allahu taala, kama mnafahamu. Ndio anafikiri kwamba ni wale wale, unaona wale wale, ndio mentality kwamba kijana anafika level fulani hawezi kuwa msomi akawa Muislamu. Ule Uislamu utachafua status yake ya kuwa msomi. Mimi ile mentality ya vijana naielewa, nilijua wamekwisha ni tafsiri namna nilivyo. Baada ya hapa tutakebehiana mpaka kipindi kiishe. Ili kuondoa hiyo, lazima kwanza nitumie silaha za maangamizi kuweka akili yao heshima, adabu. Nikaandika pale ubaoni bismillahi ya Kiarabu, cha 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 cha. Wakasema si nilikwambia, maana wale wale hapa tatuandikia Kiarabu hatukijui. Nikaandika somo lenyewe kwa Kiingereza, what is Islam and why. Kelele zikakatika. Cha kwanza kelele zikakatika. Huyu ustadhi, maanake huwezi kuwa ustadhi ukajua Kiingereza ukajua science. Ustadhi manake yani kama tashufu anna hadha la shakhs. Sasa ni mentality ya mtoto anadharau maustadhi, atadharau mashehe, ni mentality amekuzwa hivyo, anakwenda form 6 humwambii kitu. Yeye msomi najua akhera bwana kutakuwa huru laini. Sa idealism. Ola, the same thing, idealism. Yani ni dhana hazina mashiko, ndio maana Waislamu hawaendelei. They think wana ndoto ndoto akhera. Who goes there and turn back to tell us about akhera? Nani alienda akhera akarudi kutuambia? Wanadhani dhani. Ndio mentality kafika hapo, manhaji imemfikisha hapo, anakwenda A level. Imani ya dini hana tena. Madrasa aliacha alivyoingia la nne primary, alishaacha madrasa na nini. Lengo lake la maisha sasa ni uchavitu. Uchavitu, kuna ucha Mungu. Ukisema ucha Mungu inaeleweka sawa sawa. Ukisema ucha vitu ni tafsiri ile ile, kumcha Mwenyezi Mungu na kuficha vitu. Kijana anakuwa ni mcha vitu, yeye kila anachokitazama anakitafsiri material, kivitu. Akiona hakina vionjo vya materialism anaacha, anaingia A level. Lengo ni uchavitu. Kila kitu anapima kwa kipimo cha vitu, kila kitu. Vijana wanaosoma hizi shule za mchanganyiko kama Mwanza Seko, labda Pamba, tunawasomesha Islamic knowledge. Tunamuuliza bwana, utafanya mtihani wa dini ya Kiislamu?
Unajua wana nimesoma, nafikiri sijui nifanye. Unajua tabu ya somo letu bwana, tabu ya somo letu la Islamic knowledge bwana halilipi. Does not pay. Ana maana halikufanyi wewe ukapata kazi kiwandani wakasema Islamic knowledge. Anatazama Islamic knowledge with the material life. Inaeleweka. Kila kitu. Vijana wamejaa CB, wanasoma accounts, business administration, wanasoma computer. Kana waulize wote wanataka kwenda TRA, kwenda BOT. Hakuna anayetaka kwenda posta. Posta hailipi. Posta bwana, la. Unaweza ukashindwa kupiga pasi bwana. Watu jamani wanapishana kwa bidii. Sasa bwana, walau nikipata mgodini kidogo, mgodini bwana. Tafuta kitu kinacholipa, kinalipa vitu, kinalipa material. Sasa mote kumejaa BOT, kumejaa TRA, kumejaa sijui wapi, kumejaa. Outlook yake, mtazamo wake unakuwa ni huo. Kijana akitaka kuoa anatizama material, huyu nayemuoa ana nini? Ana nini? Binti sawa, huyu binti bana, yuko BOT sawa, wallahi sawa, huyo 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 sawa. Maana naye atakuwa na gari siku moja, atakuwa hivi. Binti naye akitaka kuolewa, wewe naye nani? Sasa bwana ni mtu mzuri bwana, huyu mpole maskini, sawa. Shughuli yake sasa yeye hudarsisha misikitini. Sasa wazazi nashukuru, nipeni siku hizi nifikiri kidogo. Kila kitu anatizama material. Baba, mimi sikutaka kukuambieni, nilitaka wale wageni waondoke tuzungumze kidogo. Hivi maisha yangu mnayapanga ustadhi? Yaani mpaka kofia ipite ndio tule. Au unajua wewe una kazi yako na nini? Utasaidia sana, nimlishe mwanaume. Ni ndio outlook. Vijana wanatazama namna hiyo. Sasa hii hadithi ya Mtume bwana, wewe mate yatakauka, sijui chagua dini, si yatakauka. Wanakutizama tena kama wewe unajua psychology of gestures. Psychology of gestures maana gestures maana ni mtu anavyoonekana. Wewe unashusha huku bwana, muoe binti wa dini, kijana ndio analaza na shavu. Ili ni gesture, yani hakwambii, lakini unapomuona kisha yani kakushiti. Sasa dini kubwa kubwa, kijana anatayarishwa kuwa mbinafsi, kuwa mbinafsi, mchoyo, bahili, tamaa, mbinafsi. Marekani anamwaga vyakula baharini, Japan anamwaga vyakula baharini, wanazalisha sana. Tanzania tuna mahusiano mazuri na Japan, huwa wanaleta mchele, ukisoma lile gunia wanakuambia hii tumepeka mwaka 76. Sasa mchele wa mwaka 76 wanauleta 2003, ule wa 77 na 8 wameuweka wapi? Japani kisiwa tu. Wao Japani kilimo kwanza ni sports. Wao kilimo ni sports. Ni visiwa, ni muunganiko wa visiwa, wanazalisha vyakula, wanatoa msaada nchi za nje. Visiwa vidogo vidogo ukiviunganisha viko sawa na wilaya ya Misungwi.
Havizidi wilaya ya Misungwi, sio mkoa wa Mwanza, wilaya ya Misungwi umemaliza Japani. Mkiwa na njaa wanaleta mchele. Wao kilimo ni sports. Mtu katoka kazini, amepata lunch, anavua suti za kazini, anavaa tracksuit. Anaenda store, anatoa power tiller, anakwenda kuvuruga jaruba za mpunga. Sawa na msikiti huu. Yuko kwenye sports to, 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 to. Anapanda, akivuna mpunga analima tena. Wanaokwenda China tutawapa nafasi wa kuambieni, Mchina hana bustani ya maua. Pale wewe Mwafrika unapanda maua, yeye anapanda bilinganya. Maua yake ni bilinganya, nyanya chungu, bamia, yani zile garden zile za green pale, yeye ni mboga. Kuna matembele sijui yako China. Mswahili anapanda maua, sio inaeleweka vizuri eh? Badala ya mchicha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila kitu anatizama materialism. Unaona? Sasa A level, zamani vijana wanasomeshwa kitu kinaitwa dialectical materialism. Zamani waliosoma hizo enzi wameshatikisa kichwa. Sehemu kubwa unasoma ni syllabus, unasoma dialectical materialism. Neno materialism ni uchaviki. Sasa ongeza neno dialectical. Dialectical ni uchambuzi wa kiyakinifu juu ya uchaviki, na watoto wanasomeshwa na mabingwa waliobobea wa kusomesha dialectical materialism. Kina Mr. Hinju, Milambo Secondary School Tabora. Katika dialectical materialism mtoto anasomeshwa sayansi, kila kitu akitazame kisayansi. Usikubali kitu ambacho hakiwezi kuelezwa ama kuthibitishwa kisayansi. Kila kitu ni scientific science. Chochote ambacho hakiwezi kuthibitishwa na science, hiyo ni idealism, it is an utopia. Unaanza kukutana na terminology zile ngumu, utopia, dogma. Utopia, dogma ni mafikira ambayo huwezi ukayathibitisha. Ni idea, ni njozi, dream. Unaeleza nakwambia, you know the problem is that what you are talking is utopia, dogma. Na watoto wanaweka debate, ni debate. Sasa ile hamu ya vijana huioni, wana mambo yao, lakini zamani ilikuwa watu wana shule zinakutana, kuna debate kali, creation or evolution. Anasimama kijana na kuonesha namna creation is utopia. This is utopia, I can say, precisely because does not have a scientific proof. Halafu holi inasema wow, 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 wow. Na mwalimu anayesimamia debate anatikisa kichwa kwamba yes. Tizama kwenye TV zetu, TV bunge la vijana, sijui Channel 10, sijui TBC. Sikiliza mawazo ya vijana, bunge la vijana.
Juzi juzi natizama TBC, watoto wanacheza hakunaga na jilibabi ziko pale za shule na zile ziko hakunaga, na mwalimu anatikisa kichwa anasema yes. Nini vijana wanafikiri? Wanafikiri kisayansi, wanasomeshwa tools of analysis kisayansi. Kijana anasomeshwa ulimwengu huu na vyote vilivyomo unavyoviona havikuumbwa, vilizuka kwa bahati nasibu, was involved by chance. Na mwalimu anatoa kanuni za kisayansi za kukuingia kwenye akili na unatikisa kichwa kwamba kweli ulimwengu huu unaouona ulivyo haukuumbwa, ulizuka tu kwa bahati. Yani abrakadabra liko pepocha kabla katakapu, akatokea mtu na miti. Na mwalimu kila akipoza anauliza, do you understand? Anasema yes sir, yes. 1 million years ago there was a smoke, a huge smoke comes from the cosmos. This huge smoke was condensed due to the temperature changes. Do you understand? Yes. There is no creation. The whole world was involved by chance, isn't it? Yes. Kala kala kala, kipindi kimeisha. Na bahati mbaya akikolezwa haya madudu kichwani, akienda madrasa kwa ustadhi hapati majibu. Ustadhi hajui kabisa habari ya cosmos. Yeye atakwambia neno moja tu, achana nao makafiri wale, tuendelee. Inna a'tainaka al-kauthar, ndio kubwa atakalokueleza. Huyo bwana ni kafiri murakkab, huyo ni kuachana naye. Sura gani tumefika? Hakuna majibu, hapati majibu, hapati challenge. Sinaweka vizuri, ni msiba. Ndio hawa baadhi ya Waislamu wanasema hizi ni elimu za kikafiri bwana, huna haja ya kusoma. Humo humo ndimo vijana leo hawana dini. Shekhe anasimama anachangisha msikiti, anatamani kuna kijana akapiga suti na gari yake iko nje, atatoa mchango wa msikiti. Hatoi bwana, hatoi msikiti, hatoi. Shekhe anamfuata kijana, nilidhani utachangia sana. Shekhe, ungeniambia una njaa ningekupa ukali. What is msikiti? Ungeniambia una njaa. Hii sayansi inaelewa njaa. Msikiti hata msikiti sio Mwenyezi Mungu. I'm sorry, Sheikh, utanisamehe. Msikiti halali mtu wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu analala msikitini. Na kijana anakupa challenge hizo ndizo anazosoma. God is the product of human fear. God is the creation of man himself. Frederick Engels, wanazuoni wa dialectical materialism, kitabu chake Anti-Darwin, anaeleza God is the primitive conception of man, the failure to conquer natural catastrophe in the world. Man created God. God really does not exist. It's a psychological effect of natural catastrophe in man. Man created God. Really, there is no God. Anti-Darwin cha Frederick Engels. Das Kapital ya Karl Marx. Anasema unless we remove the belief of God in the human conscience, their real development cannot be realized.
Das Kapital,